Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ahbabi fillah, katika darsa iliyopita tuliweza kukumbushana mawili matatu kuhusiana na sira Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuwafanyia da'wa wasiokuwa Waislamu, akiwalenga makabila tofauti tofauti walikuwa wakikusudia kuja kufanya hija wakati huo. Na baada ya darsa nikauliza swali juu ya sahabi ambaye aliweza kupata mtoto akiwa na miaka 11. Sahabi alioa au alipata mtoto akiwa na miaka 11. Baba na mtoto tofauti ya umri yao ni miaka 11. Alioa akiwa na miaka 10, alipofika mwaka 11 akawa na mtoto. Sasa mtoto akizaliwa, yeye baba na mtoto difference ni 11 years. Sijui nani aliweza kupata jawabu. Hakuna mtu ameweza kupata jawabu. Bashiri wapi? Maji yake ya Zamzam, zawadi nimemletea hii hapa. Maji ya Zamzam hii hapa. Yuko wapi Bashir? Hajakuja? Tafadhali. Maji yako ya Zamzam. Sahabi ambaye yeye na babake wamepishana kwa umri miaka 11 ni Abdullah ibn Amr ibn al-As. Abdullah ibn Amr ibn Jazakallah khair. Tayib. Abdullah ibn Amr ibn al-As ndiye alikuwa yeye na babake wamepishana miaka 11. Amr ibn al-As alioa akiwa na miaka 10, kisha akapata mtoto wake wa kwanza Abdullah. Sasa Abdullah ibn Amr ibn al-As ikawa yeye na babake wakitembea pamoja, watu hawasemi ni baba na mtoto, wasema ni mtu na ndugu yake. Tayib, katika darasa iliyopita tuliweza tukagusia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwalenga kabila tofauti tofauti walipokuwa wakija kutekeleza ibada ya hija. Na hao walikuwa wakitekeleza ibada ya hija kwa sababu ni katika dini iliyobakia ya Nabii Ibrahim. Waarabu japokuwa walikuwa wakimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa bado wamebakia na chembe chembe za ibada alizokuja nazo Nabii Ibrahim alayhi salam, miongoni mwao ikiwa ni atawaf katika Kaaba na pia kwenda Mina na Arafa katika ibada ya Hajj. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipofika mwaka wa 11 baada ya kuchaguliwa kuwa mtume, mwaka wa 10 alienda Isra wal Mi'raj. Mwaka wa 11 Mtume sallallahu alayhi wasallam alizidi kupata mateso kutokana na Quraish, ndipo akaona aanze kuwalenga watu wengine waliokuwa nje ya Makka. Katika msimu mmoja wa Hajj ya mwaka 11 Mtume kuchaguliwa kuwa mtume na umri wake ni miaka 51, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka dini yake idhihirike. Mwaka huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na kundi ya watu 11. Watu hao walikuwa ni kutoka kabila ya Khazraj na walikuwa wametoka sehemu za Madina, wamekusudia kuja kutekeleza ibada ya Hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, man antum, nyinyi kina nani? Qalu nafaru min al-Khazraj, sisi ni watu kutoka kabila ya Khazraj. Kisha amin mawali al-Yahud, akawauliza, katika mji huo mlipotoka kabila yenu ni al-Khazraj, mwaishi pamoja na Mayahudi, na je muko pamoja katika mambo yenu, munakuwa ni wenye kushirikiana katika mambo yenu? Qalu na'am, akasema ndivyo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, afala tajlisuna ukallimukum, je, mbona musinipe fursa mukae nami nipate kuwazungumzisha? Qalu bala, wakasema bila shaka.
Fajalasu ma'ahu, wakakaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mambo ambayo aliwaeleza ni juu ya tauhid, kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na katika mambo ambayo aliwalingania ni waache kuabudu masanamu, akawaeleza juu ya Uislamu na pia akawasomea Qur'ani wapate kusikiza Qur'ani kwa mara ya kwanza. Na hii ni khairi ambayo Mwenyezi Mungu aliwatakia watu hawa ambao walikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini ilikuwa ni khairi? Kwa sababu hawa watu walikubali Uislamu. Ilikuwa ni kundi ya kwanza waliokuja Madina, waliokuja Makka, ambao walikuja kulinganiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakakubali Uislamu. Kabila zingine walikataa kwa sababu mbili. Kwa sababu wale wageni walipokuwa wakija Makka, viongozi wa Makka wanaambia msimsikize huyu kijana wa Kiquraishi, wakimkusudia Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pia wakitoka kule walikuwa wakiwaambiwa, maadamu mwenda Makka basi kaeni mbali na yule mwandazimu yuko kule, waliyadhu billah, wakimkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tayari watu walikuwa wakija Makka, wenye kuwapokea wanawaziba macho wakiwaambia msishirikiane na huyu Muhammad. Na kule walipotoka wanaambiwa kaeni sambamba, msiwe ni wenye kutoka katika njia ya dini ya wazee wenu mkamsikize yule Quraish. Sasa ikawa hakuna mtu ampatia fursa Mtume sallallahu alayhi wasallam amsikize, isipokuwa kisa ya Tufail ibn Amr ad-Dawsi ambaye jana tuliangazia, wiki iliyopita tuliangazia kwa undani. Maashara almuslimin, watu hawa wakawa ni wenye kujiuliza, kwa sababu walipokuwa na Mayahudi, Mayahudi ni wageni katika mji wao. Tuliweza kutaja katika darsa zilizopita kwamba Mayahudi waliposoma vitabu vao vya Taurat waliona ya kwamba atatokezea mtume kutoka mji ambayo iko na sifa mbili, mji iliyokuwa na jabali na mji iliyokuwa na miti ya mitende. Maka iko na majabali lakini haina miti ya mitende, haina shamba miti ya mitende. Wakazunguka katika Jazirat al-Arab, Arabian Gulf, wakaona miji miwili iko na hizo sifa ambazo zilizotajwa katika Taurat. Walipofika hapo wakapiga kambi katika miji hizi miwili. Miji gani? Yathrib ilikuwa ikijulikana kwa jina hilo ambayo sasa ni Madina, na pia Khaybar. Sasa Mayahudi walipiga kambi wakaishi katika miji haya miwili wakijua atatokezea mtume na wakidhania kwamba mtume atatokezea katika Banu Israil, katika watoto wa Nabillahi Yaqub, wakijua atatoka kutoka familia yao. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na mipango yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Mayahudi kabila tatu waweze kuishi katika Madina, na hao Mayahudi walikuwa ni sababu ya Aus na Khazraj ambao wao ni wenyeji katika huo mji, lakini kwa sababu hawa Waarabu walikuwa hawaelewani, iliwapatia Mayahudi nguvu kuweza kukontrol hiyo mji, japokuwa Mayahudi haikuwa ni mji wao, na japokuwa Mayahudi hawakuwa wengi kama hao Waarabu waliokuwa katika mji wa Madina. Sasa ikawapelekea Aus na Khazraj kuwa ni wenye kutawanyika. Mayahudi wao ni mmoja, ni wako katika kundi moja, lakini wakienda kwa Aus wanaambia hivi na kundi nyingine wakiambia Khazraj wanaambia vile, lakini wao wenyewe walikuwa wakiweka plani vipi watafanya Waarabu wapigane waliokuwa Madina. Kisha walikuwa wakiwatishia wakiwaambia ya kwamba atakuja, inna nabiyan mab'uthan al'an, kuna mtume atatumilizwa hivi sasa, waqad adalla zamanuhu, na wakati wake wa kuja na kuibuka imekuwa ni karibu, nattabi'uhu, na tutamfuata akitokezea huyu mtume, fanaktulukum ma'ahu qatla adin wa Iram, Na tutawaua nyinyi Waarabu namna vile walivyouawa watu wa Ad, qaumi Thamud na Iram, Iram dhati albilad. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam azungumza na kundi hili kutoka Madina, Khazraj, awaambia kwamba mimi ni mtume na nimekuja na Uislamu na nimekuja na dini ya haki. Qala ba'dhum li ba'd, wale Waarabu sasa wakaanza kujiuliza Khazraj, ya qaum, enyi watu, ta'lamu wallahi innahu lanabii alladhi tawa'adakum bihi yahud, huyu ndo yule mtume ambaye Mayahudi walikuwa wakituambia Madina atatokezea mtume. Fala tasbiqannakum ilayhi, musije mukatanguliwa Mayahudi wakaungana pamoja naye mkashindwa, tuingie katika dini yake. Faajabuhu fima daahum ilayhi, wakaitikia mwito ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam waliitikia. Sababu ya Khazraj, miongoni mwa sababu tano au sita za msingi tutakazoangazia iliyowapelekea Al-Ansar kukubali Uislamu Al-Khazraj, sababu ya msingi ilikuwa ni Mayahudi. Mayahudi waliwatishia, waliambia atakuja mtume na tutasimama naye na nyinyi Waarabu tutawamaliza. Lakini mtume hakuja miongoni mwao, bali Mwenyezi Mungu aeleza katika Qur'ani fi surati al-Baqara, walamma jaahum kitabu min indillah, ilipowajia hawa Mayahudi kitabu kutoka Mwenyezi Mungu, lima ma'ahum, na kitabu hii ya Qur'ani imeambatana na vile ilivyokuwa katika Taurati. Wakanu, na hawa Mayahudi kabla hapo, min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, walikuwa wakiambia wale makafiri waliokuwa wakiabudu masanamu, walikuwa wakiambia Aus na Khazraj walikuwa mushrikin, wale ubadul asnam walikuwa wakiabudu masanamu, walikuwa wakiwaambia atakuja mtume, atakuja hivi, atakuja hivi. Lakini Mwenyezi Mungu asema falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, lakini alipowajia au walipopata kufikiwa na yale ambao walikuwa yanajua, they knew kwamba atakuja mtume, they knew kwamba atatokezea mtume kutoka mji iliyekuwa na sifa mbili katika Taurati ilivyokuja, mji iliyekuwa na jabali na miti ya mitende, na ni miji miwili, Madina na Khaibar. Lakini walipoona kwamba si mmoja wao, kafaru bihi, walimkufuru. Mwenyezi Mungu asemaje? Fala'natullahi ala alkafirin, laana Mwenyezi Mungu iko juu ya wale ambao wanaopinga ukweli na kumkufuru Mwenyezi Mungu na kukataa haki vile ilivyo. Sasa Quraish, afwan al-Khazraj, kwa sababu kabila mbili Aus na Khazraj. Khazraj hao wakasema wacha tuingie katika Uislamu. Sababu ya Khazraj kumfuata Mtume Muhammad SAW sallam, sababu moja ya msingi ilikuwa ni Mayahudi. Wakasema kabla Wayahudi hawajamfuata, wacha sisi tuwe wa kwanza. Na subhanallah, hivyo ndo wakavyoingia katika Uislamu. Ni kina nani hao? Husemekana walikuwa ni watu wa sita, wengine ulama wa tarikh wanasema walikuwa ni wanane, lakini mmoja wao alikuwa ni As'ad ibn Zurara ambaye hujulikana kama Abu Umama radhiyallahu anhu, na Auf ibn al-Harith na Ibn Afra. Auf ibn al-Harith hujulikana kama Ibn Afra, na Rafi' ibn Malik al-Ajlani, na Qutbah ibn Amir, na Uqbah ibn Amir, na pia Jabir ibn Abdullah ambaye anajulikana kwa jina mashhur Jabir ibn Abdullah ibn Haram. Hao ndo walikuwa watu wa sita: Jabir, Uqba, Qutba na Rafi' na As'ad na Auf. Wengine wakasema la, walikuwa ni wanane, wakaongeza Uwaym ibn Sa'ida na sahabi aljalil Ubada ibn Samit. Wakawa sasa wamekubali Uislamu, wakaenda Madina. Walipofika Madina baada alhajj, walienda wakaanza kueleza watu wa Madina, tumekutana na mtu Amesema yeye ni mtume na amekuja na dini ya Uislamu, hataki tuabudu masanamu, ataka tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hivyo ndo Uislamu ikaanza kuingia Madina kupitia hawa watu sita. Ikawa sasa hiyo ilikuwa haji ya mwaka 11 baada ya mtume kuchaguliwa kwa mtume. Mwaka unaofuata haji ya mwaka wa 12 mtume kuchaguliwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaja wanaume 12, ndio ikafanyika bai'a, wakachukuliana ahadi baina wao na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini safari hii walikuja kutoka kabila zote mbili, si Khazraj peke yake, Al-Aus wa Khazraj. Walisema sisi Waarabu wacha tuwe pamoja na huyu mtume aliyetokeza sasa, kwa sababu hao Mayahudi kila siku watuambia atakuja mtume, wacha tuwatangulie. Wakaja wakiwa 12. Hao 12 kina nani? As'ad ibn Zurara wa kwanza, Auf ibn al-Harith na Muadh ibn al-Harith na Rafi' ibn Malik al-Ajlani na pia Ubada ibn Samit na Dhakwan ibn Abd Qais na Al-Abbas ibn Ubada na Qutbah ibn Amir na Uqbah ibn Amir na Abu al-Haytham, kadhalika Uwaym ibn Sa'ida. Masahaba 12 hawa ndo walikuwa watu wa kwanza katika Madina kukubali Uislamu. Wakafika paka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipofika Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ingieni katika Uislamu. Wakaingia katika Uislamu. Akawaambia, bai'uni, nipatieni bai'a, tusalimiane, let's shake hand on this, tusalimiane katika nukta kadhaa, mambo kadhaa muwe ni wenye kufuata. Bai'uni ala alla tushriku billahi shay'a, nataka tukubaliane ya kwamba hamutamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkimwabudu mwabudu yeye peke yake bila kuongeza vitu vingine, bila kuongeza masanamu yenu, bila kuongeza miti, bila kuongeza jini, bila kuongeza malaika, bila kuongeza mtume. Mkimwabudu mwabudu yeye peke yake, tukubaliane kwa hilo. Wakakubali. Wala tusriqu, na tukubaliane kwamba hamutaiba. Imagine, kitu cha kwanza mtume anawaambia, mukija hapa nataka musimshirikishe Mwenyezi Mungu. Wala tasriqu, usiwahi kuiba. Akakubali. Wala taznu, na sitaki muzini, mukae mbali na uzinifu. Wakakubali. Wala taktulu auladakum, na musiue watoto wenu, kwa sababu Waarabu walikuwa na ada, walikuwa wakiua watoto wao, wakiua watoto wao wanawake wakiwaua kwa sababu ya kuona aibu, huyu msichana baadaye asije akazini akaniharibia jina. Mwenyezi Mungu asema, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Mwanamke anapozaliwa, mwanamke anapojifungua anapata mtoto wa kike, walikuwa wakiwachinja, sema huyu ataletea aibu. Waarabu katika jambo mambo mazuri Waarabu wa jahilia walikuwa nao ni ghaira, walikuwa na wivu, lakini wivu wao ilipita mipaka mpaka wakapata wasiwasi. Sheitani akawaambia huyu msichana atakuja kuzini, atakuletea aibu. Kwa hivyo walikuwa wakiwachinja. Ndio Mwenyezi Mungu asema wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Na wengine wakiwaua watoto wao wakiogopa maskini, asema mimi mwenyewe mali yangu kiasi hii, nitampeleka wapi huu mtoto, nitamlisha nini? Wakiwachinja na kiwaua, khashyata imlaq, wakiogopa kwamba watapata umaskini na ufakiri, wakiwachinja wale watoto. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam waambia, la tushriku billahi shay'a wala tasriqu wala taznu wala taqtulu auladakum. Ngapi hizo? Nne. Wala ta'tu bibuhtan, na musiwe ni wenye kusema uongo na kuwa ni wenye kuzusha mambo mazito.
Taftarunahu baina aydikum wa arjulikum wala ta'su fi ma'ruf, na mukiwa ni wenye kuamrishwa jambo na viongozi wenu na ni mambo ambayo ni ya sawa, msioasi, fanyeni madamu ni kiongozi wenu na amewaamrisha jambo ambalo ni maarufu, ni katika mema, ni katika mazuri, msioasi. Faman waffa minkum fa ajruhu ala Allah, yule atakayetimiza haya malipo yake kwa Mwenyezi Mungu. Waman asaba min dhalika shay'an, na yule kati yenu ambaye atakayeangukia yale ambayo tuliyotaja, ameiba, amezini, ameua mtoto, fauqiba bihi fi dunya fahuwa kafaratun lah, akawa ni mwenye kulipizwa na kukatiziwa hapa duniani malipo yake hapa hapa, basi yatakuwa maisha. Waman asaba min dhalika shay'a, na yule atakayefanya yale ambayo tuliyokataza, atakayezini, atakaiba, thumma satarahu Allah, Mwenyezi Mungu akamstiri, fahuwa ila Allah, hiyo iko chini ya amri ya Mwenyezi Mungu. Inshaa afa anhu wa inshaa aqabahu. Asema Ubada ibn Samit, fabayanahu ala dhalik, we shook our hands, tukakuwa ni wenye kutoa bai'a na kukubaliana kwa hayo. Maashara almuslimin, katika mambo ya msingi mtu anapoingia katika Uislamu ambapo hakuna kucompromise. Mtu akiingia katika Uislamu ni haya mambo. Ukiingia katika Uislamu hakuna kusema nitangojea, la, hapo hapo hakuna kushirikisha Mwenyezi Mungu. Immediately hakuna kuiba, hakuna kuzini, hakuna kuua, hakuna kusema uongo. Haya yote ni katika mambo ya msingi. Maashara almuslimin, na hii bai'a, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaongezea lingine, akawaambia ubayi'ukum ala an tamna'unani mimma tamna'una minhu nisaikum wa abna'akum, nisaakum wa abna'akum. Akawaambia la ziada, nataka munilinde na munihifadhi kama vile munavyowalinda wake zenu na watoto wenu. You protect your children, you protect your wives. Nataka vile mnavyowalinda familia yenu ndivyo mtakavyotulinda sisi. Wakakubali, ikawa bai'a imepita. Ahbabi fillah, bai'a hiyo ikatimia na wakawa ni wenye kukusanyika pamoja wakiwa Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha Waislamu waswali swala Ijumaa, na swala Ijumaa kuna khutba na pia watu hukusanyika kwa pamoja. Hii ni ibada ambayo watu hawakuweza kufanya katika mji mtukufu wa Makka. Watu walikuwa wanaweza kuswali swala ya kawaida, lakini walikuwa hawawezi kuswali swala ya Ijumaa. Lakini hii iliwezekana, masahaba walipokuwa Madina waliweza kulifanya hili, na ulama wanasema kana awwala man salla bin-nas al-jum'a qabla maqdami an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi ila al-Madina huwa As'ad ibn Zurara radhiyallahu anhu. Aliweza kuwakusanya watu huyu As'ad Abu Umama radhiyallahu anhu, akawaleta watu pamoja siku ya Ijumaa waweze kutekeleza ibada ya Jumaa kabla mtume hajakuja Madina na masahaba zake, kama ilivyokuja katika hadith ya Abdullah ibn Ka'b ibn Malik. Ka'b ibn Malik alikuwa ni miongoni mwa masahaba na mtoto wake alikuwa ni Abdullah. Sasa Abdullah atuhadithia asema juu ya babake Ka'b ibn Malik, kuntu qaida abi ba'da ma dhahaba basaruhu, asema mimi nilikuwa nikimshika babangu mkono baada ya kupoteza macho na kuwa kipofu, mimi ndo nilikuwa nikimshika babangu mkono. Wakana la yasma'u al-adhana bil-jum'ah illa qala rahima Allahu ala As'ad ibn Zurara, Asema babangu inapofika siku ya Ijumaa akisikia adhana ya Ijumaa alikuwa akimwombea rahma sahabi mwenzake. Sahabi gani huyu? Sahabi ajulikana kwa As'ad ibn Zurara Abu Umama radhiyallahu anhu. Abdullah amuuliza babake Ka'b bin Malik asema, ya abati innahu latujibuni salatuka ala Abi Umama, asema mimi nashangazwa kila saa unapomwombea Abu Umama, kullama sami'ta al-adhana biljum'ah, unaposikia adhana ya siku ya Ijumaa, every Friday ikiadhiniwa adhana ya Ijumaa na kusikia ukimwombea As'ad ibn Zurara radhiyallahu anhu, kuna siri gani? Faqala ay bunayya, sikiza mwanangu, kana awwalu man jamaa aljum'ata bil Madina, asema huwa alikuwa ni sahabi wa kwanza aliyoweza kuwakusanya watu kutekeleza ibada ya Ijumaa. Aliwakusanya watu katika shamba yake na tulikuwa ni wachache, tukaswali Ijumaa tukiwa Madina kabla mtume hajakuja Madina na masahaba. Qultu, Abdullah akasema, wa kam antum yawma idh, siku hiyo mlipokuwa mwaswali Ijumaa mlikuwa watu wangapi? Qala 40 rajula, tulikuwa ni wanaume 40 tukiswali Ijumaa pamoja. Kwa nini Quraish waliweza, kwa nini Al-Ansar waliweza kukubali Uislamu kwa haraka? Hii ni hikma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatakia wao na alikuwa amewaandaa. Saa zingine katika maisha mtu hupewa fursa na mwingine akakataa, na mwingine akipewa fursa hukubali. Ukashangazwa vipi huyu alikubali na huyu alikataa, na it was a golden opportunity. Kuna namna Mwenyezi Mungu huandaa watu bila sisi kujua. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kabla Uislamu. Alikuwa as-Sadiq al-Amin, alikuwa akipendwa, nasaba yake inajulikana, familia yake inajulikana, alikuwa hana sifa ya kusema uongo. So kulikuwa na preparations. Mwenyezi Mungu alimlinda kutokana na kuabudu masanamu toka kuzaliwa kwake, na watu wote katika Maka waabudu masanamu, hata babu yake ambaye yuko naye, ami yake, nyumba moja, wote wanaabudu masanamu. Lakini Allah has a way of preparing people. Mwenyezi Mungu yuko na njia ya kuandaa watu. Ahbabi fillah, katika namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweza kuandaa watu wa Madina waweze kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kutumwa sahabi Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Mus'ab ibn Umair ni sahabi ambaye alikuwa ni katika masahabi wa kwanza waliotangulia katika Uislamu, na mamake Mus'ab ibn Umair alikuwa akijulikana kama mwanamke mfanyibiashara mkubwa katika Madina, bali alikuwa akimvisha mwanawe Mus'ab na akimletea marashi, manukato, kiasi cha kuwa Mus'ab anapojipaka akipita barabarani inajulikana kwamba Mus'ab amepita kwa sababu ya harufu nzuri aliyokuwa nayo. Huyu Mus'ab aliweza kukusanya mambo kadhaa. Alikusanya mambo kadhaa. Mwanzo alikuwa shaban, alikuwa ni barobaro, wasiman, alikuwa na sura nzuri, alikuwa min usratin ghaniya, kutoka familia yenye mali na pesa. Huyu Mus'ab radhiyallahu anhu ndiye aliyechaguliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam aende Madina akawafundishe Al-Khazraj na Al-Aus, Al-Ansar, awafundishe dini kabla hajakuja yeye, awafundishe Uislamu, awafundishe Qur'ani, na pia Awafundishe yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha. Sasa Mus'ab katika huo mji yeye ni mgeni, aliyempokea na akawa ameshukia kwake ni As'ad ibn Zurara ambaye ni Abu Umama radhiyallahu anhu. Mus'ab akajaribu kila njia, akifanya bidii Uislamu uingie katika majumba ya Maansar, na akawa ni mwenye kuwalenga viongozi, akawa ni mwenye kuwalenga vijana, akawa ni mwenye kuwalenga kina mama. Mus'ab radhiyallahu anhu alikuwa ni mfano mzuri alipokuwa Madina, akijulikana kwa tabia zake njema, akijulikana kwa imani aliyokuwa nayo na amali nzuri, wal khuluqi wassuluk. Alikuwa ni mfano mzuri inapokuja katika tabia na mwenendo. Na hakuwa Mus'ab radhiyallahu anhu alipoingia Madina hakuwa na mali na cheo aweze kuwavutia watu katika dini ya Allah. Hakuwa, he didn't have all this. Alikuwa na silaha mbili. Silaha aliyokuwa nao ni wahi kutoka Mwenyezi Mungu, qala Allah qala Rasul, yale aliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Silaha ya pili aliyokuwa naye ni tabia yake njema, na hakuwa na mali, hakuweza kuandikia watu, kualika watu chakula, hakuweza kuanulia watu majumba, kwa sababu hii ni dini ya haki, itafika wataki wasitaki. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli. Hii dini itadhihirika walau kariha alkafirun walau kariha almushrikun, watake wasitake. Na hii ndo silaha kubwa aliyokuwa naye pia Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-akhlaq at-tayyib, na pia kuwa na tabia njema. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa innaka la'ala khuluqin adhim law kunta faddan walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, ungekuwa wewe ni mtu mwenye tabia ngumu, roho ngumu, basi watu hawangekuwa karibu na wewe wala hawangekubali Uislamu. Sasa Mus'ab radhiyallahu anhu alimfuata mwalimu wake akamwiga, ndipo akafaulu katika Madina. Mwalimu wake ni nani? Naam, hamjui mwalimu wa Mus'ab? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alayhi Allahumma salli sallam. Siku moja kabila nzima Madina iliingia katika Uislamu kwa sababu ya Mus'ab. A whole tribe wote waliingia katika Uislamu isipokuwa Mus'ab. Afwan, isipokuwa mtu mmoja. Aliwalenga viongozi Usaid radhiyallahu anhu na Saad, na kabila yao yote siku hiyo wakaingia katika Uislamu isipokuwa mtu mmoja peke yake, na tutakuja tuangazie nani. Siku moja Mus'ab radhiyallahu anhu alipokuwa pamoja na Abu Umama radhiyallahu anhu, akawalenga kabila moja, Bani Abdul Ashhal, Saad ibn Muadh akiwa ni miongoni mwao na mwingine akiwa ni Usaid ibn Khudair. Huyu Saad ibn Muadh ni katika masahaba ambao walipoingia katika Uislamu, yeye na Usaid wote wakaingia katika Uislamu, kabila yao Bani Abdul Ashhal, isipokuwa mtu mmoja, tutakuja tamwangazia. Ilikuwaje? Saad ibn Zurara, As'ad ibn Zurara, Abu Umama pamoja na Mus'ab siku moja walisema, tutoke Madina twende tutafute watu tuwafundishe Uislamu, tukafikishe ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaenda mpaka wakafika karibu na shamba, na shamba yenyewe ilikuwa iko na kisima cha maji na pia Ilikuwa na miti ya mitende ndani yake na watu waliweza kunufaika, na ilikuwa ni shamba ya Usaid pamoja na Saad radhiallahu anhu. Siku moja walikuwa wamekaa pamoja na watu wao, kabila yao na viongozi wengine, na wote wawili walikuwa katika dini ya ushirikina wakiabudu masanamu, na wakapata habari ya kwamba kuna mtu hujulikana kwa jina la Mus'ab ibn Umair aliyekuwa katika mji wa Madina, wakati huo ulikuwa ikijulikana kama Yathrib, na alikuwa akiwalingania watu waingie katika Uislamu. Saad na Usaid wakaamua ya kwamba watampiga vita, lakini Saad radhiallahu anhu aliona haya kwenda kumpiga vita Mus'ab ibn Umair kwa sababu ya As'ad ibn Zurara. Kwa nini? Kwa sababu As'ad na Saad ibn Muadh mama zao walikuwa ni mandugu. Saad akamwambia, mimi huyu Mus'ab ningemtia adabu, lakini kwa sababu ni mgeni wa ndugu yangu siwezi kufanya kitu. We Usaid, nenda kamweke sawa, kamtie fimbo na umkomeshe hii kazi anayoyafanya. Akaenda Usaid ibn Khudair mpaka wakafika kwa Saad, wakafika kwa Mus'ab ibn Umair. Huyu Usaid ibn Khudair wakawa ni wenye afwan, Mus'ab ibn Umair pamoja na As'ad Abu Umama wakawa ni wenye kumwona anakuja Usaid katika hali ya kana kwamba amekuja na vita. Basi As'ad ibn Zurara akamwambia Mus'ab ibn Umair, nasiri iko hapa, akamwambia hadha sayyidu qaumi qad jaak, huyu Usaid ni mkubwa wa hiyo kabila yao, qad jaak, amekukujia yeye mwenyewe, fasduqillaha fihi, jaribu unapozungumza naye uwe ni mkweli na wafanya khalisan liwajhi, ili tupate kufaulu. Na yote mwenye kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huleta njia. Wakafika wakataka kukaa naye, akaanza kuwatukana, nyinyi mmekuja hapa kututukana na kututoa sisi katika dini yetu na kuwatukana miungu yetu na kutufanya sisi watoto. Yani akazungumza sana. Usaid alipomaliza kuzungumza alikuwa ametulia. Mus'ab akamwambia, awatajlis fatasma, kwa nini usikae ujaribu tu kunisikiza, give me an opportunity, nipe fursa. Fa in radita amran qabiltahu, yale ninayokuambia ukiona ni sawa na ukiridhia ikubali ujumbe wangu. Wa in karihtahu kuffa anka ma takrah, na ikiwa yale nimekuambia hayakufurahishi basi tutaacha kuyazungumzia, wala hatutakuzungumzia wala hatutakwambia uingie katika Uislamu tena, lakini naomba give me an opportunity unisikize. Ikiwa mambo yangu nayokuambia naingia akili naona ni sawa, kubali. Ikiwa waona hutaki, basi leo ndo mwisho, mimi sitawahi kukuzungumzia wewe juu ya Uislamu. Usaid akasema ansaftu, hivyo ni sawa basi, hivyo utakuwa umefanya sawa, itakuwa ni usawa. Akachukua lile mkuki wake akaidunga katika ardhi, akamwambia asema unachosema. Mus'ab akamweleza juu ya Uislamu na akamsomea Qur'ani. Mus'ab radhiyallahu anhu asema, nilipokuwa namsomea Qur'ani na namlingania Uislamu, asema wallahi la arafna fi wajhi alislam, tulijua kutoka uso wake huyu ashaingia katika Uislamu. Usaid akashangaa akasema, ma ahsana hadha alkalamu ajmal, yani Uislamu inaamrisha mazuri namna hii na inatukataza mabaya. Kaifa tasnaun idha aradtum an tadkhulu fi hadha ad-din. Alikuwa ametuma wapike, akamwambia Nikitaka kuingia katika hii dini nifanye nini? Kaambia nenda kaoge, uwe msafi, ubadilishe nguo yako, nguo iliyokuwa safi. Thumma tashahad shahadat alhaq, thumma tashhad shahadat alhaq, utamke shahada iliyokuwa ya haki, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Thumma tusalli, kisha uswali. Walipomaliza akawachukua, akamwambia twende, nataka tuende mkamwone mtu. Wakifika pale aliwapeleka mpaka kwa Saad ibn Muadh, na Saad ndo alimtuma. Saad radhiallahu anhu yamwona Mus'ab na Abu Umama na Usaid ibn Khudhair wakija, akimwangalia, akiangalia uso ya Usaid ibn Khudhair, akiangalia uso ya Usaid ibn Khudhair asema ahlif billah, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ja'akum Usaid, huyu Usaid amekuja bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi min indikum, amekuja na uso tofauti na ile uso aliyotoka nayo hapa. He just noticed. Na subhanallah, wewe utaona mtu atakuja msikitini hapa atatamka shahada, baada ya mwezi ukimwona uso wake ile nuru Mwenyezi Mungu ameweka, utajua huyu si yule ambaye leo. You can even notice. Hata leo watu waliosilimu leo. Walipofika pale, Saad akawa amekasirika alipojua kwamba amekuwa Muislamu. Kisha baadaye akaelezwa vile vile na Mus'ab, mimi nataka unisikize maneno yangu, ukiona ni ya sawa kubali, kama ona si ya sawa mimi sitakusumbua tena na Uislamu. Akaambia sawa, madamu hivyo ni sawa, eleza uliokuwa naye. Katika hali kama hiyo, Usaid Mus'ab ibn Umair akaanza kumsomea Qur'an, kisha akaanza kumlingania Uislamu, akamsomea Qur'ani fi surati Zukhruf, Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim wal kitabil mubin, inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Akaendelea kumsomea Qur'an na bado yasikia yasikia yasikia. Mus'ab asema fa'arafna wallahi fi wajhi al-islam qabla an yatakallam. Asema Mus'ab, namna alivyokuwa ananisikiza nilijua kutoka uso wake huyu ataingia katika Uislamu. Alipomaliza Mus'ab kuzungumza na kumlingania, Saad radhiallahu anhu akamuuliza maswali, hii dini yenu ni nzuri, nikitaka kuingia nitaanzia wapi? Allahu akbar, Allahu akbar. Akamwambia yale yale, oga, badilisha nguo, tamka shahada ya haki na tuswali. Akafanya hivyo. Walipomaliza na yote akawa Mwislamu. Viongozi wa kabila na kabila yote wako pale wanamwangalia kiongozi wao, yani huyu pia ameingia. Alipomaliza Saad akaelekea akawaambia, mimi nataka muingie katika Uislamu. Akawauliza, kaifa ta'lamuna amri fikum, nyi mwanionaje? Huwa am I to you, mimi ni mtu aina gani kwenu? Qalu sayyidina, wewe ndo kiongozi wetu, wa afdaluna ra'yan, na katika watu ambao walikuwa na maoni mazuri wewe ndo mbora zaidi. Qala, akawaambia, ikiwa mwaniona mimi ni kiongozi wenu na mwajua mimi ndo nina rai nzuri katika nyinyi nyote. Qala fa inna kalamu rijalikum wa nisaikum alayya haram, mimi na nyinyi leo maneno yetu hakuna mazungumzo baina yetu wanaume kwa wanawake, hatta tu'minu billahi wa birasuli, hatuna uhusiano anymore mpaka mumkubali Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mus'ab radhiallahu anhu Na Abu Umama wasema jioni hiyo haikufika jioni ila watu wote tumewashikia shahada na wote wameingia katika Uislamu. Allahu Akbar. Isipokuwa mtu mmoja tu, na huyu mtu ni Amr ibn Thabit. Na huyu Amr ibn Thabit alikataa Uislamu mpaka Mtume akaja Madina, akapigana vita vya Badr, akapigana vita vya Uhud. Katika vita vya Uhud akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema kila siku wapigwa vita, leo mimi niko tayari, wacha nikutetee, nimekuona wewe ni mtu mzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia no, hatutaki usaidizi wako, wewe si Mwislamu. Akamwambia basi tayari nitakuwa Mwislamu. Akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Huyu Al-Usairim Amr ibn Thabit akapigana katika vita vya Uhud, akauawa katika vita vya Uhud, akaingia janna, alikuwa hajaswali wala hajafunga. Amal amefanya ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ni huyu peke yake hakukubali Uislamu siku hiyo, lakini alisilimu siku ya Uhud. Akaja kwa Mtume akaingia katika Uislamu. Mtume akamwambia wewe si Muislamu, sitaki usaidizi wako. Alipoingia mushrikini wakamuua, akaingizwa janna, la salla wala sam, hakuswali wala hakufunga. Few hours as a Muslim. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika Uislamu. Allahumma tawaffana muslimin, Allahumma tawaffana muslimin, walhiqna bis-salihin, walhiqna bis-salihin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.